Hapa kwa Uwezo Fund, www.uwezo.go.ke. Tuangalie ni pesa ngapi yenye wanaweza fund wase wengine, ni pesa ngapi wanapeananga kwa constituencies, ni pesa ngapi wanapeananga kwa counties, ili tuweze kujua and how also we can access such funds, si ndio?
And how we can be assisted.
How we can be assisted. So these are the basic things yenye unafaa ujue. Number one ni registration of a group. Registration of a group is 1,000 shillings pale kwa Registrar of Societies of Kenya. Mnafaa mkusanyike watu 10 or 15 depending vile mmejipanga.
10. Juu ya usoto, it's better we become 15. 15.
15. So kila mtu atoe 150, 150, 150, 150, si ndio?
150. 150.
150 shillings kila mtu.
Yes.
Kama mko watu 10, hiyo itakuwa pesa ngapi hiyo? 1500, si ndio?
1500. Yes.
1000 Kenya shillings ni ya registration ya group yenu. Na hiyo 50-50 ya juu ni ya kwenda kufungua bank account, mali pesa zenu wakati wa mtakuwa sasa mmepatiwa zinaendea pale ili muweze kuaccess hizo funds.
Bank account. Zinaingia.
Number 2, mnafaa kuwa na meetings kama nyinyi kama group. Mnafaa muelect these three positions. Number 1, chairman.
Chairman.
Number 2, secretary. Number 3, finance ama treasurer.
Secretary.
Nitoka ni treasurer, si ndio? Huyo mtu wa pesa, si ndio?
Fine. Yes.
Ndio. So with that particular reason tumeingia kwenye site ya Uwezo Fund. Kuja, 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 kuja uangalie. Tuko kwenye site ya Uwezo Fund. Tuko kwenye site ya Uwezo Fund. Tunataka kuangalia constituencies zinapatiwanga pesa ngapi. Tunataka kuangalia constituencies zinapatiwa pesa ngapi. Na for that particular reason, karibia hapa. Oh, kuna notice hapa kwenye website ya Uwezo Fund. Wamesema fraudsters with fake Uwezo Fund website and Facebook page defrauding the public. Chunga sana ukitaka kuaccess Uwezo Fund, kujua the right information, nenda kwa www.uwezofund.go.ke. Sawa? Hiyo ndio the right website. So for that particular reason wamepeana pesa ngapi hii? Cumulative disbursement in Kenya shillings. Wamepeana pesa nyingi sana. Manamba zinaendelea tu kukimbia kusonga. Hata tuwezi jua ni ngapi. Women groups wamesaidia ni wengi. Youth groups naona zinaendelea kuongezeka, over 2000 youth groups. Naona ma females, naona pia iko in partnership na ICT Authority, iko in partnership na AGPO, na iko also in partnership na Vision 2030. Vision 2030, mavijana tunafaa kuwa digital ama ni aje?
Yeah.
Digital. So Strong, nataka utusomee hii. Nataka utusomee hii vizuri. Nataka utusomee constituencies hapa. Tuone ni pesa ngapi constituencies huwa zinapatiwa pesa ngapi. Nataka tuone pamoja. Nataka tuweze kuona, acha kwanza iload. Nataka tuweze kuona ni pesa ngapi yenye constituencies zinapatiwa, na kama for this particular reason tuangalie kama Kericho inapatiwa pesa ngapi, tuangalie kama Nairobi inapatiwa pesa ngapi, Turkana inapatiwa pesa ngapi.
Turkana, Turkana. Samburu.
Mavijana wote wanafaa wajue hii mambo so that you can be able to access this particular reason. So saa hizi tuko kwenye constituencies. Tunaona kuna Mombasa, kuna gani nyingine?
Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Taita Taveta, Marsabit, Isiolo,
Kuna Kwale, Kilifi, na mengi mengine, si ndio? Now for that particular reason sisi tuko wapi? Tuko Kericho County, si ndio?
Kericho.
Na tunataka kuangalia tuko Kericho County, ndio hiyo, ndio Kericho County.
Kericho.
Haya, click hapo kwenye Kericho. Hii ni Kajiado, si hiyo? Kericho County.
Kericho,
Hapo kwenye kuna Ainamoi, kuna Belgut, kuna Kipkelion West, Sigowet na Soin.
Kipkelion West, Sigowet Soin.
So hizo ndio kaunti zenye ziko pale, na tunataka kuangalia ni pesa ngapi hizi counties hupatiwa, ili hata sisi tuweze jua kama mavijana tuweze kujua ni pesa ngapi pia sisi tunaweza itisha kutoka hawa watu. So products and services, sijui kama wanatuonyesha hapa loan products, si ndio? Tuone loan products. So tunataka tu encourage vijana wengi as possible muweze ku access hii website, muweze kuform hii group, Registrar of Societies, sawa?
Sasa, yes.
So shughulike kidogo lakini hapo. Lakini sasa Strong, wewe unaonaje? Wewe ukiweza patiwa 100,000 unaweza fanya nini?
100,000.
Ukiwa kama group ya watu 10, unaweza fanya nini?
Of course, 10,000.
In 10,000 each person. Lakini usijiangalie kibinafsi. You as a group, kama hiyo 100,000 mngeamua kuinvest kama nyinyi group ya watu 10, mngependa kuinvestia biashara kama gani?
Biashara. Tunge invest kwa biashara ya mayai.
Mayai. So kuku, poultry business.
Mayai. Yes, poultry.
Poultry business.
Unachukua mayai, unaihatch, unauza.
Aha. Unauza.
Ama unalei ama unachunga, unailea mpaka inakuwa kubwa, inaanza kutaga mayai.
Unalea. Yes.
Kweli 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 kweli. That is a really great amazing business that can actually employ the group, si ndio?
Yes. Can employ us.
So Exactly.
Self-employment.
So hapo amesema kwa eligibility of a group. Hebu tusome stongi hapo. Imesema group must
Group must be registered with the relevant government body with a valid group registration certificate. Group membership must be as guided by the registrar entity. Group membership must be at least for group youths 18 to that
For youths, sikiza vizuri. Hii ni mavijana, kama wewe ni youth, mnafaa kuwa
18 to 35 years, women
And leadership should be 100% of the youth.
percent
Sawa? So 70% inafaa kuwa ni mavijana, people below the age of 35 years, si ndio?
5, yes.
Yeah. Tuende kwa women groups.
Women groups, 70% women and leadership 100% women.
Groups za wamama. Umesikia hizo? Ladies, this is the time for you to empower yourself.
Self W
Na PWD, people with disabilities.
disabilities, 70% PWS, meaning people with disabilities, and leadership 100% PWDS.
Tuende kazi. Disabilities, Kabisa. Na hapo inasema nini? The application group must apply for the loan from the constituent, be appraised and recommended for funding by the respective constituents Uwezo Fund Management Committee. So lazima watu wa Uwezo Fund wa hiyo constituency yenu waweze kuwa approve. How to apply for these funds? Tuone hapo. Cha tufinye plus. Wamesemaje? Fill in the Uwezo Fund loan application from the available here as well as from the constituency offices countrywide. Submit the complete form to the constituency office you intend to obtain the loan from. Attach requisite attachments as indicated on the form. Hizo ni vitu kama meetings zenu unapatana, savings zenye mmeweza kusave. Hizo ni vitu muhimu sana mnafaa muweke. Await notification of vetting approval status by the constituency Uwezo Fund na kila kitu. Na repayment of the loan. The loan is repayable within a period of 12 months up to the expiry of a 6-month grace period. So 12 months mnafaa kuwa mshalipa hiyo loan. So repayment shall be done in monthly installments to respective constituents. Loan repayment accounts through direct deposits or pay bill, or group members shall sign a guarantee or undertaking to pay the loan. So in short, mkichukua loan kama watu 10, sema for example mliamua hiyo 100,000 mgawane 10 10 10K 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 10K, si ndio?
Yes.
Watu tano wakishindwa kulipa hiyo loan, kurepay, the other 5 itabidi wagharamia ili hiyo loan iweze kulipwa.
Guarantee.
So as a group you also need to have something known as self responsibility.
Responsibility.
Mchungane pale. Na ndio maana hiyo sasa tunataka kuweza ku educate na kuweza ku uplift the youth in our group. Ama ni aje Strong, si ndio? Na for that particular reason wase subscribe hivi hapo chini, subscribe, subscribe, subscribe mazee.
Yes. Subscribe.
Na ngoma yetu mpya ndio hiyo, na ndio uweze kusikia.
Be looking like a shadow on the side, like a pillow on your side, like coffee, no sugar, iced tea with no ice, a groom with no bride, a club with no lights.
Tucheze cha baba na mami, napenda kuitwa dadi.
Pikipongi, dondi,
Mtapata hiyo mengine pale kwenye nini, lakini sasa mwisho wake tupatane pale mbele. Kwaheri.